Siku yoyote akili yako itaenda kinyume na Qur'an, siku yoyote akili yako itaenda kinyume na Sunna na maagizo ya dini, fata Qur'ani au fata hadithi. Acha akili yako. Maswahaba wamehusiana hivyo baada ya vita, baada ya sulhu Hudaybiyah. Sulhu Hudaybiyah tutachukua ishara ya sulhu Hudaybiyah hapa. Ile sulhu ilikuwa baina ya Mtume na watu wa Maka Quraysh. Tutachukua ishara kwa leo na insha Allah utaipata kwa uzuri. Darasa litakalokuja siku ya Jumapili, Sahih Bukhari usikose, ili ujue ni kwa nini maswahaba walihusiana watuhumu akili zao wafate sheria. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zilikuwa zimepinga baadhi ya shuruti Mtume swalla salam alikubali. Akili zao zikapinga, kama hapana. Lakini Mtume akaonyesha kwamba ni Allah ndio amenifunulia hivyo wahi, na mimi siwezi nikamwasi Allah. Lakini wenyewe winjo wako, kila mtu mwenye akili za busara kwa kweli akisikia sulhu Hudaybiyah, kama ile akili yake haishindikizwi na wahi, ni lazima atapinga. Watu wenye akili zao walikataa, wakasema hizi sharti hazikubaliki. Lakini kumbe kuna mambo ambayo yaliwafichama Allah ambaye anajua, alimul ghaib, anajua. Leo mwanzo mkadhihirikiwa na kitu kadhaa, lakini baadaye mkaona kama mmekuwa mmekosea. Kwa hiyo tuko Waislamu, tunajitahidi kukumbatia dalili hata kama akili zetu hazifahamu. Na haya napenda kuambia sana kwenye masala hasa ya makadara. Mtu kama kwenye masala ya makadara hujaelewa, wewe sema huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Hii Qur'ani, Sunna ni ongofu kwa wacha Mungu wanaoamini wasiojua. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Wale walijikita kwenye elimu wanasema tunaamini tu kwa sababu yote yametoka kwa Mola, kila kitu kimetoka kwa Mola, kubali. Leo hata kwenye maisha yetu tutizame maisha yetu tu, maisha yetu tunapinga sheria kwa sababu ya kutumia akili zetu. Unataka Allah anakuambia jambo kadhaa, sheria ya Kiislamu inakwambia hili jambo liko kadhaa, lakini mtu anakataa eti kwa sababu akili zinakataa. Tizameni tu mazingira tu mengi. Leo unakutana na mtu anakataa kabisa, sema kwa nini mwanamke akitaka kusafiri lazima awe na maharimu? Mwanamke huku ni kumzalisha mwanamke kwamba ajielewi, yani kumfanya kama mwanamke ajiheshimu, ni kumshakia na kumzania vibaya. Mimi sikubali. Wako watu Waislamu wanakataa hii sheria, Sheikh, hawakubali, kwani akili yake logic sawa eh? Kwa nini talaka ni mwanaume ndio anaitoa? Kwa nini mwanamke anasiwe na talaka? Ni kumnyanyasa mwanamke huku. Subhanallah. Watu wanakataa, Sheikh. Mambo ya ukiwenza. Mambo yalikuwa ni wakati wa zamani bana, sio hivyo wakati wa leo. Wanawake wawili, unaona wanawake wawili, wanawake watatu, wanawake wanne. Mambo ya kubaliki ni mambo ya fujo, watagombana, watarukana. Kwa hiyo ili siwepo eti patakuwa bifu, watu watagombana. Kwa hiyo ilivutwe sasa. Mtu mwingine wakarusha nadhani sauti yake eti mambo ya kuzaa watoto wengi ilikuwa ni wakati wa Mtume, palikuwa watu ni wadogo, waelewa hamna. Subhanallah, akili ndio yampeleka huko. Mtu mmoja akaniletea dalili ya mmoja katika watu wa Rwanda, shehe wa Rwanda, anasema unaona kuvaa suruali fupi yeye ilikuwa ni wakati wa Mtume. Kuvaa suruali fupi ilikuwa ni wakati wa Mtume kwa sababu palikuwa pako uchafu uchafu. Watu sio watu wako na nini, walisibiwa, ni watu wapenda dunia mpaka wanabadilisha maandiko shehe. Eti wakati wa Mtume sasa, kuna wakati unasikia mahoja mpaka unacheka wewe mwenyewe, wallahi unacheka. Huyo shehe wa Rwanda, nimefikishiwa habari mmoja katika wanafunzi wa Rwanda akuja kunishtakia. Eti shehe wao wa Rwanda anasema haya mambo ya kuvaa suruali fupi ni mambo wakati wa Mtume palikuwa uchafu uchafu. Watu walikuwa wanakunya nje, watu wanakojoa kojoa nje. Hausikiki pa kwa hadithi ndio nakwambia Mtume ameenda jangwani, akamtuma Ibn Mas'udi sijui mawe matatu akapata mawili, akaleta mawili, akakosa limoja, akaleta kinyesi. Hausikiki hizo hadithi.
Na ni kweli pako hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kukidhi haja jangwani. Ikiwa Mtume anaenda kukidhi haja jangwani, maswahaba ni mara nyingi akatoa hadithi nyingi. Pako ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wawili kwenye kaburi wameadhibiwa, ama yuadhabani fi kabira, hawaadhibiwi kwenye vitu ambavyo tunaitakidi ni vikubwa. Ama ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao anaadhibiwa kaburini kwa sababu alikuwa ni anachonganisha, analeta maneno huku anawaletea huku, watu wanagombana, wanachukiana. Na hili watukufu wa Islam tujikinge, tunachonganishana sana siku hizi. Mtu analeta maneno gisi yalivyo kabisa, gisi ulivyosikia unamletea mtu mwingine, mtu roho inavimba, anachukia tu. Tunatazama maneno gisi tunavyonukuu, tusiwachonganishi watu. Adhabu za kaburini katika kuchonganisha. Wa amma al-akhar fakana la yastatiru min al-bawl, ama mwingine alikuwa jistiri na mkojo. Kujistiri hapa na mkojo, anakojoa bila yake, wanamchungulia, anavua nguo zake, anakojoa, watu wanamchungulia. Kwani ni kwa sababu zamani walikuwa wanakojoa jangwani sana. Hii ni moja katika tafsiri ya hadithi. Na bako nyingine inasema kana la yastantiru min al-bawl, alikuwa ajikingi na zile rashashat, zile cheche. Na zote tafsiri sahihi. Ukichukua hii, ukichukua hii sawa, lakini mimi nachukua hii moja kujitetea kwenye pointi yangu hapa. Fakana la yastatiru min albaul, akawa hajistiri na mkojo. Maana yake alikuwa anakojoa bila hajistiri. Kwa nini? Iko jangwani, kwa sababu haieleweki chooni, unakojoa chooni ukujistiri, haieleweki, ni jangwani, watu wanamchungulia. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingia sana jangwani. Ndio huyu Sheikh Waronda anasema, ndio Mtume akawaambia wao wanavaa suruali fupi kwa sababu alikuwa najis. Kwa leo pako kabrimbo, pako lami, pako sima, pako usafi, hakuna kuvaa nguo fupi fupi kama kavuka mtoni. Nisikilieni wallahi, jinsi watu wanabadilisha dalili kwa akili. Watu kwa Kiislamu, Mu'tazila ndio ile kundi liliposhamiri. Ile kundi tena limekuja kwa nini? Ili kundi mwanzo wake ni pindi ambapo kiongozi wa Uislamu hicho kipindi Abbasia amechukua vitabu vya watu wa Greece, vitabu vya wazungu, vitabu vya kina Aristo akaviweka kwenye Kiarabu. Ndipo ili kundi likajitokeza likaleta balaa kubwa kwenye Uislamu. Ibn Taymiyyah akasema huyu kiongozi Allah atajua gisi atakavyomlipa kwa gisi alivyoharibu Uislamu. Falsafa ni mbaya watu wa Uislamu. Vijana wetu kwenda kusoma kizungu wanaleta makubwa. Sikia kijana anakuambia hakuna adhabu kaburini. Kijana anakuambia mambo ya Masihi Dajjal ni uongo. Kijana anakuambia Yesu sio kweli eti kama Isa amepandaga mbinguni hakufa, amekufaga. Anakuletea masala maja. Wewe sijui mtu akioa au ameolewa kazini asipigwi mawe. Vijana wengine wanakuambia mtu anaruhusiwa kuchagua jinsia anayotaka, mwanaume kujifanya mwanamke anaruhusiwa, mwanamke kujifanya mwanaume anaruhusiwa, mwanamke kusalisha wanaume anaruhusiwa. Wameleta masaili yengine hawajafichua, kuna watafichua, lakini inabidi wakiyafichua, kila wakifichua swali lazima wajibiwe. Watoe video zinababaisha, unasikia tu mtu yuko anababaisha wala hana majibu, lakini tayari wameshajibiwa majibu ya kutosha. Sawa. Kwa hiyo tukufu Islam, kuwapeleka watoto zetu kizungu, wanasoma falsafa, wanaharibika. Kizungu kwa sasa ni jambo ambalo linahitajika kwa baadhi ya watu, sio wajibu kwa watu wote, kwa baadhi ya watu kama jinsi ulama walivyobainisha. Lakini tuwafundishe watoto zetu sana, watoto zetu wangali wadogo, tujikite sana. Sasa watu tuko huku Ulaya, tujikite sana kuwafundisha watoto zetu dini, kwa sababu kule wanapoenda kusoma kule kwa wazungu wanawapa sumu zingine ambazo nyumbani huenda hazipo, isipokuwa kwenye masomo makubwa makubwa. Lakini huku Ulaya mtoto anamwanzia kwenye creche, angali guardian, wanaanza kumpa sumu. Kuna wakati mimi naenda kuwaleta watoto masomoni, nakutana wako wanasikia muziki. Ni aje? Wanawekea muziki, nasema yeye watoto wako na uhuru wasikie muziki. Hawatapata usingizi mpaka wasikie muziki. Kabla ya kulala lazima wasikie muziki. Sasa niambieni tu, mtoto anaanzia guardian, akitaka kulala wanamwekea muziki. Utakuja kumwambia muziki ni haramu. Utakuja kumwambia muziki ni haramu. Ndio utakutana vijana wengi leo. Yani Waislamu wengi akitaka kufanya harusi yake lazima pawe muziki. Toa mawaidha yako utataka uache, lazima muziki utakuwepo.
Vijana wa Kiislamu, wasichana wa Kiislamu leo kuna wakati harusi inakuwa ya muziki, unaambia mimi sitahudhuria harusi. Nasikia mtu anakuambia ukitaka usihudhurie. Sasa utaongeza nini, punguze nini? Amelelewa kwenye muziki angaliki mtoto mdogo. Sasa harusi ni kilio. Jibu Muislamu sasa ni Mkristo, Muislamu, harusi ni kilio. Tutapika mziki na tutasasambua na liwalo na liwe. Sheikh, tuwalee watoto zetu kidini, watoto wanaanza kuharibikia chini. Tuwafundishe watoto zetu dini, tusiwaache Sheikh. Mtoto angali, yani manake kusema apate usingizi na kuweka mziki. Sasa akitoka kule basi na wewe njoo kwenye nyumba, njoo nyumbani mpige Qur'ani, kitaeleweka, itajulikana nani atashinda. Mimi ndio niko naye muda mwingi. Wenyewe wanza kuwa naye kuanzia asubuhi mpaka masaa 6 takriban, wakienda mbali sana mpaka saa 8. Sasa wewe uko naye kuanzia saa 8. Hasa kwa wale wazazi wenye watumiki kazi zile za maajabu. Mtu mzazi anatumika kazi, baba na mama wanatumika kazi mpaka usiku, anakuja nyanga nyanga, ndembe ndembe, uji umetepeta. Hawatamani isipokuwa ni kitanda, hata kula hawataki kula. Hamjui mtoto ameishinda vipi, amekuwa wapi, alipata fikra gani. Bali zaidi ya mziki wanakuwa wanawapa fikra kwamba Mungu hayupo. Kuna wakati nimewahi kukaa na mtoto mmoja, kaniuliza maswali ya maajabu. Nikamuuliza baba yake, baba yake akaniambia ndio maswali wanapata kwa masomo. Masomo ndio maswali yao. Anauliza sasa kwa nini Mungu alimuumba Ibilisi? Kwa mtoto hilo swali. Kwa nini alimuumba Ibilisi? Kwa nini Mungu alimuumba Ibilisi? Sasa alikuwa na uwezo asimuumbi tukakaa vizuri. Alikuwa na uwezo. Kwa nini alimuumba Ibilisi? Utamjibu mtoto kwa aya na hadithi? Utamjibu kwa maswali. Nimemuuliza na mimi maswali yangu, kabakia kimya. Nikamwambia wewe unafanyaga mchezo gani? Akaniambia mchezo anafanya. Nikamwambia unapendaga gani? Akaniambia mchezo mwingine wenye anapenda sio anafanya. Nikamwambia kwa nini sasa hukufanya ule unaopenda? Nikamwambia nguo zile unavaa wewe, hiyo ulivaa wewe, nguo zote uko nazo, hiyo nguo ulivaa ndo unapenda kuliko zingine. Akamwambia kuna yenye napenda kuliko hii nivaa iko nyumbani. Kwa nini hukuvaa ile unavaa hii? Kwa sababu ile ishachafuka au sitaki kuvaa nguo moja mara nyingi na nini. Kumbe unaweza kufanya kitu ambacho hupendi eti. Unaacha kitu cha unapenda. Kwa hiyo Allah hampendi Ibilisi na akamuumba. Inawezekana Sheikh. Mtoto akatoka ameelewa. Lakini sasa maswali kama haya ukiwa uko busy watoto wanakwenda Sheikh. Miaka kadhaa Ulaya wajukuu watakuwa hata Uislamu haujui. Unaenda kuulizwa na Allah kwenye kaburi lako. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii dunia inakwenda ni fupi. Unakusanya mali, utaiacha, utakufa. Lakini tengeneza akhera yako. Kama kisi Imamu Ali inanukuliwa alikuwa anaimba anasema, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inalilia dunia na yenyewe inajua kwamba usalama wake ni kuacha ya duniani. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha, hakuna nyumba mtu atalala baada ya mauti yake. Illa alladhi kana qabla al-maut baniha, isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya kufa alikuwa anaitengeneza. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ukitengeneza nyumba yako kwa uzuri utakutana imependeza, na ukitengeneza kwa ubaya utakutana imechafuka. Kwa watu wa Kiislamu, cha muhimu sio kukusanya mapesa mengi tu niende kutengeneza nyumba ya Afrika. Afrika utaiishi kwenye pansio, wote utafika kwenye pansio, naona nakwambia tengeneza nyumba ya kaburini mwako wewe. Tengeneza nyumba ya kaburini mwako, fanya kazi muda mdogo. Fanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 6, kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Inatosha. Sio mpaka uwe na percent 100 kwenye kazini. Na ikibidi mmoja wenu afanye kazi, mwingine abaki nyumbani. Awalee watoto, awape elimu ya dini. Waljahmiya, kundi lingine ambalo limekuja kwenye mrengo wa Mu'tazila, Aljahmiya wal Ash'ariyya. Ash'ariyya ni kundi la uafadhali, liko karibu na Sunna kuliko hawa wote. Kwa sababu Ash'ariyya ni kundi limekuja kuwakosoa hawa, lakini lenyewe likawatereza. Katika mambo yametereza ni katika masala ya mkono.
Waqalu la yumkinu an nuthbita lillahi yadan haqiqiyya bal almuradu bilyadi amrun ma'nawi wa huwa alquwwa. Wakasema haiwezekani Allah kumthibitisha mkono wa uhakika, tunasema malengo ya mkono kwenye Qur'an ni nguvu. Au almuradu bilyadi an-ni'ma lianna alyad tutlaqu fi al-lughati al-arabiyya ala al-quwwati wa ala an-ni'ma. Wakasema au mfano au mkono kwenye Qur'ani wa Allah makusudio yake ni neema na nguvu, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna wakati mkono unatamkwa na kusudia neema na nguvu. Fi alhadith sahih hadithi an-Nawas bin Sam'an at-Tawil anna Allah yuhi ila Isa anni akhrajtu ibadan li la yadan li ahadihim biqitalihim. Katika hadithi sahihi ya Nawas bin Sam'an, hadithi ndefu, Allah tabaraka wa taala mwishoni mwa ulimwengu katika alama za kiyama atamfunulia wahi Isa kwamba nitakuletea waja wangu hamna nguvu za kupambana nao. Allah akasema la yadani, hamna mikono miwili. Hapa mikono miwili makusudio yake hamna nguvu. Walmaana la quwwata li ahadin biqitalihim wa hum ya'juj wa ma'juj, Ya'juj wa Ma'juj. Allah atamwambia Isa, umeshamuua Masihi Dajjal, lakini wanaokuja hivi sasa hautaweza kuwaua wewe na watu wako, wewe na waaminifu, hauna nguvu. Kwa hiyo hapa mikono ikaitwa nguvu. Kwa hiyo ukiona aya kwenye Qur'ani inasema mikono inakusudia nguvu za Allah, ndivyo wanavyosema wenyewe. Wa amma al-yadu bi ma'na an-ni'ma fakathir, ama mkono kwa maana ya neema katika lugha ya Kiarabu ni vingi. Wa minhu qawlu rasul Quraish li Abi Bakr, pako kauli ya kijumbe wa Quraishi alimwambia Abu Bakar, kijumbe wa Quraishi ilikuwa ni sulhul Hudaybiyah.